Mtazamaji wa TBC2 ya kijanja zaidi, karibu tena kwenye Jumatatu nyingine, we call it the Pink Monday. Karibu tena kwenye Binti Bora. Utakuwa nami Teresa Mburumi, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu
Naitwa Sizia Puya, ukipenda unaweza ukaniita dada yao. Karibu sana. Hapa ndo kwenye uwanda wetu mabinti, tunajiachia, tunagusa zile mada na maneno mawili matatu, tunakumbushana na kuchagiza yale ambayo tumesahau, eh?
penyewe.
Maana sisi tukasema tunawaambia sana vitu ambavyo pengine wanavijua, ila sisi tunaviongezea kidogo ili kumbe hiki cha muhimu.
Tunaviongezea kidogo Ili waweze kuvijua zaidi.
Yes, nikukumbushe tu sisi tumepambwa na kupendezeshwa na Daje Saloon.
Yes.
Ya, anapatikana pale Sinza Afrika sana Ngome Kongwe. Ukifika pale ghorofa ya pili unakutana na wadada warembo wanafanya haya maajabu. Kauso kanaonekana kama darasa 3B.
Yaani kama unavyoniona hapa rafiki yenu, sinaona nilivyonoga.
Wewe kama uko baby class. Kama sahibu.
We, uzee mwisho kwenye cheti wanasema.
Kabisa.
Basi usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @TBC2Online. Pale unaweza kutuambia ni kitu gani unapenda kusikia tunacho hapa mezani kwenye mada zetu za Binti Bora. Lakini pia tunapatikana katika ving'amuzi mbalimbali ikiwemo Star Times, Dishi channel 446, Star Times Antenna channel 102, lakini pia Continental channel namba 10. Dada lao, mada gani mezani leo?
Leo mada ya mezani leo, si tutagombana lakini tutajua huko huko.
Tusikie.
Lazima tuwaambie. Unajua kuna dhana ambayo iko kwa wasichana, mabinti zetu wengi, wavulana pia, sina uhakika sana na wavulana, lakini kwa watoto wa kike wanadhani au wanaichukulia ndoa kama sehemu ya kupata suluhu au ukombozi wa kiuchumi.
Nadhani hata utakuwa umesikia hata yani katika jamii tu haya mambo yapo. Mtu unafanya kitu, wewe unasoma sana nini? Si utaolewa?
Wewe mtoto wa kike.
Ehe, unafanya kazi sana nini? Wewe mtoto wa kike si utaolewa? Yani utafikiri kwamba yule mwanaume ni biashara yangu, yule mwanaume yani hivyo ni kitega uchumi, ni mtaji wangu.
Ehe. Kama mtaji kwamba wewe unasubiria kwamba nikiolewa nitapata gari, nyumba nzuri, maisha mazuri, akaunti itasoma. Je, uhalisia upo hivyo jamani?
Hapo sasa.
Kwamba je, ni kweli kwamba huyu binti huyu akiingia kwenye ndoa, hata kama amekutana na rich husband, naye atakuwa rich wife? Kweli?
Hebu twende jamvini tukasikie.
Karibu Jamvini. Hapa tunakutana, tunazungumza mambo yanayomlenga binti moja kwa moja. Leo mada yetu mezani tunaongelea ni dhana, lakini nataka tuichambue na kuigusa kiundani ili tupate majibu yake. Tunaongelea dhana ya kuhusiana na mabinti kuiona ndoa kama sehemu ya ukombozi wa kiuchumi. Je, ni sawa kufikiria kwamba mimi nataka rich husband, nataka mume awe na gari, nikute nyumba, nikute kila kitu, au unaona maisha magumu yamenipiga, acha tu nitafute mume niolewe, shida zimekuwa nyingi. Je, ni sawa kufikiria hivyo? Siko mwenyewe, nina mgeni hapa ndani, atajitambulisha, alafu tutazungumza naye kiundani na atatuambia kuhusiana na dhana hii tulionayo mezani leo. Karibu madam.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Karibu, ujitambulishe tufahamu wewe ni nani na unafanya kitu gani.
Asante, mimi naitwa Salome Mwafongo, ni mwelimishaji rika na ni mshauri wa mahusiano, malezi na makuzi. Ni mwanzilishi wa umoja wa wanawake walioolewa, tunaita Proud Wives. Aha.
Ya, maanake kwamba nyinyi ni wanawake mnaojivunia kuwa kwenye ndoa.
Kabisa.
Mmechagua upande chanya.
Tumechagua kuangalia upande wa chanya. Changamoto zipo.
Zipo, lakini tumechagua upande chanya.
Kabisa.
Wakati mwingine tutazungumza pia kwenye hilo, lakini leo tuna mada yetu mezani. Dhana ya mabinti kuona ndoa kama sehemu ya ukombozi kiuchumi. Wasichana wanasubiria kupata rich husband, anatafuta mtu ambaye tayari kuna hela pale zimekaa vizuri. Hii dhana unadhani inatokana na nini?
Okay. Hii dhana ya kufikiri kwamba unahitaji kupata mwanaume tajiri au ambaye yuko vizuri kifedha kwa kuamini kwamba na wewe utakuwa unayo maisha mazuri, nadhani inatokana na mfumo mzima wa malezi ambao tumekuwa nao kwenye jamii zetu, namna ambavyo mtoto wa kike analelewa. Kuna namna fulani hivi, si mzazi anatuambia kwamba utaolewa na mwanaume tajiri utakuwa na maisha mazuri, lakini maandalizi yanatuambia hivyo kwamba maisha mazuri yanapatikana kwa mwanaume. Kwa hiyo ndio maana hii dhana inazidi kumea mizizi siku hadi siku. Yeah.
Okay. Kwa binti ambaye labda anafikia umri wa kuolewa, unadhani anatakiwa ajiandae na nini hasa, tukiachana na hayo masuala ya kuangalia utajiri na vitu kwa mwanaume?
Okay, kwenye maandalizi Kama ambavyo unafahamu, I think unafahamu Siza. Kwenye maandalizi ni jambo endelevu na linaanza tangu kwenye kukua kwetu. Kujiandaa kitabia sana sana ni vizuri zaidi kwa sababu ndo tunapata utu. Aha. Alafu kitu kingine, vile ambavyo unavifikiria utavipata kwa mwanaume, hebu ujiandalie kwanza wewe. Inawezekana bwana. Mbona umecheka?
Nyumba nzuri, nimecheka kwa sababu
Yaani kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kama haviwezekani, lakini vinawezekana. Hebu anza kujiandalia kwanza wewe mwenyewe. Vile vitu vyote ambavyo unafikiri kwamba utavipata kwa mwanaume, unaweza ukavipata wewe mwenyewe, ukafanya shughuli zako, kama ni elimu yako, ukajiwekea misingi mizuri na ukaanza mdogo mdogo, ili mwanaume anapokukuta basi ni mnaunganisha nguvu au anakuongezea. Unaelewa? Kwenye kuongezea pia simaanishi kwamba utarajii kuongezewa, nikimaanisha unajua 1 plus 1 is equal to 2.
is too, eh.
Ehe. Kwa hiyo inawezekana hatua ambayo utakuwa umefikia, kwa sababu mnapokuwa wenzi mna share, kwa hiyo anaweza akaona okay, nimeona una ndoto hii muda mrefu, basi nakusupport. Yeah.
Okay. Aje aongezee mwanaume.
Exactly.
Mabinti, nasikia mwanaume anatakiwa aje aongezee. Jiandae, unavyotamani uvikute kwa mume, anza kuwa navyo. Da Salome, binti anayetuangalia muda huu, natamani ajue madhara ambayo atakutana nayo pale ambapo anakuwa ameweka dhana hii na akaenda nayo mpaka kwenye ndoa.
Mm. Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
Hajabadilisha mtazamo, kaenda mtazamo ule ule kwamba maisha yamenipiga, acha niolewe.
Mm.
Anakutana na madhara gani binti huyu akiwa kwenye maisha yake ya ndoa?
Mhm. Madhara ni mengi sana, yaani madhara ni mengi sana kwa sababu kwanza, kumbuka mapenzi ni hisia na tunachangamanisha pia na akili, lakini unapokuwa umeweka sana kwenda kutokana na sababu ambazo zinahusianishwa na fedha, maana yake tayari umesha akili iko zaidi. Kwa unaweza ukaenda sehemu kweli ukakutana na maisha hayo ukayapata, lakini utakapokuja kupata utulivu utajihisi kabisa kwamba hapa nipo tu kwa ajili ya mali. Ndo hapo unaona watu wanachepuka.
Wanachepuka. Unajiuliza mbona nyumba nzuri, ghorofa jamani, gari range, mbona tena anachepuka, imekuwaje?
Ehe. Mhm. Mhm. Anachepuka mwisho wa siku, na kuna vingi wakati wengine wanaweza wakakosa watu ambao wako kwenye umri wao, japokuwa kwenye mapenzi hatuwezi tukajadili sana dhana ya umri, lakini unakuta mtu ndo yule ameenda kwa yule mtu mzima sana, mwisho wa siku anaona hapana, mimi sikustahili kuwa na huyu kizee, ngoja nitafute kijana mwenzangu.
Kwenye umri.
Wakati huo kumbuka, unacheza na hisia za mtu na mtu huyo huyo ambaye anatumia gharama kubwa sana kwa ajili yako. Kwa hiyo maumivu ambayo atayapata na namna ambavyo atahimili, ndo haya unakuta ukatili, unafanyiwa mambo ya kikatili, lakini pia unakuwa mtumwa, naweza nikasema unakuwa mtumwa 100%, kwa sababu chochote ambacho unakifanya unakifanya kama vile unataka kulipwa ujira, ile inakuwa ni ajira.
Yeah.
Samahani.
Inakuwa kama uko kazini hivi. Kama
Yani hapo hauwi kwenye mapenzi, unakuwa tu kwenye ajira. Umeona eh? Sijui tuhitaji biashara ya mapenzi.
yaani hiyo ni biashara ya mapenzi.
Exactly. Kwa hiyo mwisho wa siku unafanya ili upate kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ni mtu ambaye unajua ukiwa unatumika na unataka zaidi, manake uko tayari kufanya chochote ili upate zaidi. Na kingine hutaridhika, kwa sababu kwenye maisha ya mapenzi kuna kiasi, kuna mabadiliko. Huyo mtu anaweza apite katika wakati ambao atapata shida kiuchumi au changamoto kidogo. Kama akili yako ilikuwa imeelekeza zaidi kwenye fedha, hutaweza kustahimili ule wakati ambao wanapita, hutakuwa na huruma. Kwa hiyo hayo pia ni madhara, unaona unaathirika hadi tabia. Kwa hiyo unaweza ukamwacha huyo mtu ukaenda kwa mtu mwingine kwa ajili ya kupata tu fedha.
Ndio.
Madhara ni makubwa sana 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 na yanaathiri hadi familia zetu. Kuna kudhalilika pia, kwa sababu unaweza ukawa uko kwenye mahusiano umejiingiza kwa ajili ya kujipatia kipato, wazazi wananyanyasika. Unaona, wakati mwingine mtu yupo kule, lakini namna huyo mtu anaishi naye na yeye anamchukulia kama bidhaa, unaelewa eh? Anaitumia vile anavyotaka, hakuna utu. Kwa mwisho wa siku mtu anabaki na sononeko moyoni, ndio hivyo unakuta watu wana depression, lakini wakiwa huko nje, mashallah, unaona ni watu wazuri, wanacheka na nini, mtu anakufa ghafla kabisa.
Instagram picha za mabata na nini.
Kwa hiyo vitu ni vingi, vitu ni vingi sana.
Okay. Kwani Da Salome, jukumu la kukuza uchumi, kuboresha uchumi kwenye ndoa kati ya mwanaume na mwanamke ni la nani?
Ni la wote.
Tueleze kidogo Jibu haraka sana. Ni la wote kwa nini?
Imekuwa ghafla sana. Hapana, jukumu la kukuza uchumi ni la wote, kwa sababu unapozungumza uchumi haumuhusu mwanaume peke yake, unakuhusu wewe mwanamke pia, kwa sababu tunapozungumzia familia tayari ni mwanamke na mwanaume, unaona, na kutumia rasilimali zetu ni jukumu letu sote. Kwa hiyo kwenye kuimarisha, tunaimarisha kwa kusaidiana tunapokuwa kwenye ndoa. Lakini kabla ya ndoa, kila mmoja wetu ana jukumu la kujiangalia na kujitengenezea misingi ya kuwa sawa kiuchumi. Unaona, na dunia imebadilika. Sisi imebadilika sana. Hizi sio zama zile za nini?
Mabibi zetu, mama zetu.
Za mabibi zetu. Unajua, tukiangalia na kitu kingine ambacho unaona kinachanganywa sana hapa na kuona kama jukumu hili ni la mwanaume ni kutokana na namna ambavyo mabibi zetu walikuwa wanaishi. Wakati huo hakukuwa na nafasi kama ambavyo zipo sasa hivi, nafasi za ajira, kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali, na siamini kama hazikuwepo shughuli za kujishughulisha. Jamani, kuna vipaji, sanaa zilikuwepo za ususi, sema tu wakati huo ilikuwa inafanyika katika ujirani mwema, njoo nikusuke na wewe utanisuka, barter trade.
Hamna hata kulipa.
Tulikuwa tuna exchange, unaona, kama ni huduma, kama ni bidhaa.
Ni kweli. Mimi nimepitia, nilikuwa naenda naosha vyombo afu nasukwa.
Exactly. Lakini sasa hivi maisha ni tofauti. Sanaa, sijui tuite kipaji cha ususi, kinakuingizia kipato. Sasa kama mwanamke unapata kipato, kwa nini usikitumie kwenye familia yako na kujiendeleza, ukasubiria mwanaume ndio afanye ndio afanye? We huna ndoto, huna vitu ambavyo unavipenda. Kwanza ni raha mwanamke pale ambapo unashiriki kwenye kufanya kitu, kwa sababu na wewe umefanya kwa ajili ya familia yako, umeigusa familia yako. Unajisikiaje raha ukafanya jambo kwa ajili ya mtoto wako? Kama mume unaona ni anasa, basi kwa ajili ya mtoto wako. Unaona, kwa sababu kuna wakati mwingine sasa hivi utegemezi umekuwa mkubwa, familia zetu ni tegemezi na ni kubwa. Kwa hiyo mwanaume anaelemewa na mambo mengi, alafu unakuta mwanamke na wewe Mungu amekujalia una uwezo wa kupata chochote kitu, unaweza kusaidiana naye kwamba hapa ninaweza mimi kupadhibiti kifedha, wewe shika hili, mimi nitashika hili, alafu mnajikuta mnasogea kwa haraka kuliko kumwachia afanye kila kitu, alafu hapo tena na familia yake bado inamtegemea. Na wakati mwingine sisi wanawake familia zetu zinamtegemea huyo mwanaume.
Hapo sasa. Kwa minajili hiyo, unadhani kitu gani kifanyike kwenye jamii ili kuondokana, kuwasaidia mabinti kuondokana na mitazamo hiyo? Kwa sababu sasa hivi naona kama kasi ya mitazamo imekuwa mkubwa sana, kila mtu anaangalia kwenye pesa kwanza, angalie mambo mengine.
Yaani kwenye hili jambo tukitaka kusaidia, tuanzie majumbani, hasa sisi wanawake ambao tumepata nafasi ya kuwa kina mama. Nikisema mama si kwa maana ya kwamba mtu ambaye tayari ameshapata mtoto kutoka kwenye tumbo lake mwenyewe. Ukiwa tu una nafasi ya kulea mtu yoyote, awe mdogo wako, unaona wewe ni shangazi, wewe ni bibi, unalea hapo sijui wajukuu, watoto wa kaka yako, wa dada yako, tayari wewe ni mama na ni mlezi. Sasa wale watoto wa kike, kwanza sisi wenyewe kuwaonesha nafasi zetu, namna ambavyo tunashughulika katika familia kiuchumi, waone kwamba dunia sasa hivi imebadilika na hili jambo linatuhusu sisi katika kujisababishia. Tujisababishie kwanza.
Nimelipenda hilo, kujisababishia.
Tujisababishie kwamba inawezekana ukawa una maisha fulani ambayo unayatazamia na ukaanza kuyahangaikia we mwenyewe. Sisi wanawake ambao ni walezi wa hao watoto wa kike tukiwa mfano, pasipo kuwachonganisha na wanaume, hapo tuwe makini, kwa sababu malezi haya yanaweza yakawa chonganishi. Mtoto wa kike akapata jeuri au kiburi au akapata akili ya mashindano na mwanaume. Hapana, hatushindani.
Hatushindani.
Tuwaoneshe tu kwamba ni haki, ni wajibu wa kawaida kabisa ambao mtu ameupata kiasili. Kwa sababu kuna maisha, si maisha yote mtu anaishi eti kwenye mahusiano. Fikiri kama hakuna mahusiano, hutaishi. Hutapata gari kama shida ni gari, hutapata kiwanja, hutajenga, utajenga. Na wapo ambao wanafanya hivyo kwa kujipatia wenyewe. Kwa hiyo tunaenda shule kupata elimu kwa ajili ya nini? Tukomboe ili tuigeuze, itupatie nini? Itupatie fedha. Kwa hiyo sehemu ya malezi itumike kwa kiasi kikubwa sana, na hawa watoto wa kike watiwe moyo na kuwa na ule ujasiri, kwa sababu kitu kingine ambacho ninakiona, kuna ule wakati ambao sawa amepata elimu, sawa ana kipaji, sawa ana chochote ambacho kinamzunguka. Unajua kwenye maisha kuna hali fulani tunazipita wakati ajira haipo, na unakuta Siamini kama hakuna mtu ambaye ana kipaji, lakini huenda hajatambua kama anacho kwa wakati huo, hivyo hawezi kukitumia.
Hajakitambua.
Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye wakati kama ule, ndio fikra hizi zinakuja kwamba ngoja niingie kwenye mahusiano nipate kitu fulani. Kwa hiyo tuweze kuzungumza, watu ambao wanaharakati waendelee kutoa mafunzo zaidi kwa ukubwa zaidi kwa watoto wa kike na wanawake kwa ujumla, ili kuwasaidia mbinu wezeshi wanapokuwa kwenye vipindi kama hivi, kuto kufikiria kwamba kwenda kwenye mahusiano ndio suluhisho la kupata kitonga.
Kitu. Hivi tuongee ukweli, Da Salome. Kwani ni kweli kwamba ukiingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye tajiri na kufanya nawe uwe tajiri, au mwenye uwezo wa kifedha inamfanya huyu binti kweli awe imara kiuchumi? Tuambie ukweli, haina haja ya kuwaficha. Ni kweli kwamba mimi nikiwa na rich husband am I rich? Kwamba mimi nikiwa na mume tajiri mimi ni tajiri tayari?
Of course watu wanaamini hivyo. Sasa unajua hapa
Tuseme ukweli, yani mimi na yeye tuko kwenye ndoa.
sasa mwanasheria wangu yuko mbali.
Da Salome, mimi na yeye tuko kwenye ndoa, tuseme ukweli.
Hapana.
Kuwa na mume mwenye uwezo wa kifedha inakufanya wewe uwe na uwezo wa kifedha?
Hapana. To me, hapana. Hainifanyi niwe nina uwezo wa kifedha. Zaidi tu nakuwa niko kwenye nini tukisema niko kwenye kivuli.
Kama kivuli.
Unaona, kwa sababu zile fedha zinatunufaisha sawa wote wawili, lakini sio fedha ambayo nitaichukua nitaiweka mfukoni kwangu, na hauwi na ule uhuru kabisa. Hicho ndio ambacho kinakosekana. Inawezekana kweli ukawa una yale maisha, kwa sababu tukiangalia nini, tunaangalia sana kwenye yale mahitaji makuu muhimu, kama chakula, pahala pa kulala na nini, lakini ukiangalia kuna watu pia wanakutegemea. Unaona? Wengine tumetoka kwenye familia, sitaki kusema za kimaskini sana, ambazo uchumi wake bado haujatengamaa, na unajikuta kwamba labda wewe ndo mtu ambaye unategemewa pia kusaidia wadogo zako. Ukienda huko mwisho wa siku unaweza ukaiba. Unaona?
Unaweza kuchomoa, unasubiri mtu kavua wallet yake kaeka pembeni, unainyemelea.
Wake hivyo wanainyemelea. Unaona? Lakini mwisho wa siku hata kama mtu atakusaidia, lakini anaweza asiseme kwamba anachoka.
Nimechoka.
Lakini ni raha pale ambapo wewe ukifanya mwenyewe, ukafanya kwa ajili ya familia yako na familia hii, familia yako kwa maana ile ambayo umetoka huko kwenu na familia hii ambayo unayo hivi sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ipo kweli ya kufikiri kwamba ukiolewa na mwanaume mwenye uwezo na utakuwa na uwezo, si ni kwa sababu anakusaidia kupata vile ambavyo wewe hujajipatia.
Au hujajipatia.
Kama magari. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba nitanunuliwa gari na litaandikwa jina langu kwenye ile kadi, na kibaya zaidi kingine huwa tunafikiria zile NSSF, mafao.
Au na mali zile nyumba, unasikia tuna nyumba tatu zina jina lako.
Tuna nyumba tatu hazina kiwanja pia hakina. Ndio maana nimekwambia mwanasheria wangu yuko mbali, yuko mbali.
Mwanasheria yuko mbali.
Sasa hapa hiki kipindi hiki nikwambie sasa, kuna mwanasheria mmoja sisi Proudest tulipata nafasi ya kujifunza wanawake, alitufundisha.
Nimekuelewa sana. Mwenyewe Nishai kujifunza pia kuhusiana na hizo masuala ya urithi na nini.
Ulikuwepo? Unakumbuka? Umiliki wa mali, wosia na mirathi.
Yes.
Pale ndo ambapo wanawake tulibaki midomo wazi,
Na kujua aha, kumbe si wasindikizaji.
tunasindikiza tu, ila ile akili ya kusema kwamba akifa hizi mali, afu sijui kwa nini waga tunawaza kwamba wanaume ndo watatangulia wao, sisi ndo tutabaki kuwa warisi.
Kwamba watatangulia wao. Tutabaki.
Kumbe kuna jambo la wosia, kama hujaandikwa upati. Umeona, tulichuma wote.
Na uwezi kumuuliza baba tu umeniandika mimi.
Alafu kuna ile tulichuma wote. Kumbe bwana kwenye kuchuma wote pia unatakiwa upeleke risiti ujue.
Tena sheria nani Kenya wameipitisha juzi kati hapa kwamba unatakiwa upeleke uthibitisho wa kuonesha kwamba tulichuma wote.
Exactly. Hata yule mwanasheria alitufundisha akatufungua macho akasema wanawake wengi tumekuwa tunatia aibu kwa mahakamani, tunalalamika, oh, hii mali sisi tulifanyaje, pale ambapo mambo yanakuwa yameenda sivyo ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni aibu. Hii dhana itolewe.
Mabinti inabidi waondokane naye.
Kuolewa na mwanaume tajiri hakukufanya wewe uwe tajiri.
Wewe uwe tajiri. Binti, kuolewa na mwanaume mwenye uwezo wa kifedha hakukufanyi wewe kuwa na uwezo wa kifedha, kwa sababu vile ambavyo yeye anavimiliki wewe hauvimiliki moja kwa moja, na umiliki ni mpaka pale ukiwa umeandikwa kisheria. Kama haupo kisheria bado hujatimia kuwa mmiliki. Salome, yani so siri, tumejua kuwaambia mabinti ukweli leo.
Okay.
Nataka uwaambie kitu wazazi kwa msisitizo haswa kwenye malezi. Uko naomba umeongea kidogo, lakini nataka usisitize kwa sana. Kitu gani binti anatakiwa aandaliwe, ajue kwamba sawa unaolewa, lakini haya masuala ya mali, uwezo wa mwanaume, wewe hukusaidii chochote. Anatakiwa tumwambie nani anatakiwa aseme na binti? Ni mama peke yake, baba au
Kwenye kusema na binti hapa tuwe makini sana. Baba aseme na binti, na mama pia aseme na binti, lakini mkazo zaidi kwa sababu mama ndio mwangalizi wa karibu kabisa wa familia. Unajua mama ndio mtu ambaye unamwangalia, yaani kwa hili binti anamwangalia mama yake anafanya nini, anasababisha nini kwenye familia, unaona. Kwa hiyo anakuwa vile ambavyo mama yake amemuona. Kama mama ni mtu ambaye anakaa tu kazi yake kupiga kelele, hana chochote, hana mchango wowote kiuchumi, mtoto anafikiri akikua kwamba jukumu hili ni la mwanaume peke yake.
La mwanaume.
Kwa hiyo atakuwa ajue kabisa kumbe mimi nikiolewa, mwanaume atatakiwa kufanya kila kitu. Lakini pia hata kama, maana si kwamba wamama wote ambao wamekaa nyumbani ni kwamba wamekaa tu, hapana. Wengine kwa sababu ya elimu na kutokutambua vipaji vyao mpaka uzeeni wakati mwingine, kwa unajikuta amebaki tu na lile jukumu la ulezi wa familia. Zaidi zaidi akijihusisha kwenye biashara ni kidogo kidogo sana. Kwa vyovyote vile, hata kama mama hukupata hiyo nafasi ya kusababisha kwenye familia yako, kuwa mkweli na muwazi kwa mtoto, mwambie vile ambavyo wewe ulikosa, vile ambavyo ungetamani yeye asikose pia. Mueleweshe vizuri na atakuelewa. Unaweza ukampa mifano hai ambayo, narudia, isimchonganishe na mwanaume.
Hapo umesisitiza sababu kuna hiyo hali ya kuonekana kama tunawachonganisha.
Kuna hali fulani tusichonganishe, tunahitajiana na tunategemeana. Kwa hiyo chochote ambacho unakifundisha kibakishe ule usalama na amani kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ule msisitizo ambao mama atautoa kwa binti ndio ambao utamsaidia hata kama yeye mwenyewe sio mfano hai kwa wakati huo. Lakini pia wazazi wajikite katika kukuza vipaji vya watoto wao katika udogo kabisa, kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo zile za nyumbani, kwa sababu hizo ndo zinamuandaa mtu kufahamu nafasi yake kiuchumi. Unaona, kama ni mama anapika miogo, anapika vitumbua, mshirikishe mtoto. Hiyo elimu ni elimu nzuri na kubwa sana ambayo hata isahau. Kuna wakati tu sasa tutakapofika kwenye ile stage anaona hawezi kufanya chochote kupata kipato, ndo anakumbuka mamangu.
Anakumbuka. Mimi sinajua kupika vitumbua mimi.
Exactly. Kwa hiyo wakati huo hatakimbilia kwa mwanaume kuona kama ni suluhu. Atajaribu kwanza kuhangaika na vitumbua, kama ni mhogo, bustani, kwa sababu saizi uzuri bustani hata maua yanauzwa, si kama zamani.
Yanauza Kweli kabisa.
Maua yanauzwa kabisa.
Saizi huendi kuomba ua kwa jirani.
Unanunua shilingi 3,000, bei ndogo, sijui kama imepanda mpaka 60,000, mpaka laki na kitu.
Ndio. Kuna mpaka 20,000. Ni kweli.
Kwa hiyo utunzaji wa bustani majumbani, vitu kama hivi vidogo vidogo, mboga mboga siku hizi tunapanda kwenye makopo. Kwa hiyo tusitegemee kwamba eti tutahitaji vitu vikubwa sana au mpaka mtoto umpeleke kwenye shule ya gharama. Hapana, awe anasoma Kayumba, awe anasoma hizi senti senti, lakini bado uwezo wa kumjengea mtoto uwezo upo sana katika ngazi ya familia.
Tutoke nje ya mada kidogo. Mshauri kwa ujumla, yani kitu ambacho labda kinakugusa, umekiona, umekisoma, umekiona kwenye mitandao, ambacho ulitamani ukipata wasaa kama huu ungeweza kufunguka na kumwambia kitu binti. Sema naye jambo moja.
Kitu ambacho ningependa kumwambia binti ni kwamba bahati nzuri umegusia sana kwenye mitandao, na nimeona hivi karibuni kuna vitu fulani vimesambaa sambaa, tunaambiwa kwamba binti adange kwa ajili ya ushauri huo umetoka sehemu fulani.
Ndio.
Nimeona kwamba danga kwa ajili ya kiwanja, danga kwa ajili ya gari, au danga kwa sababu ya vitu vyote hivyo kifedha na vitu gani.
Ela.
Kitu ambacho mimi nimekiona kwenye makuzi yangu ni kitu kimoja ambacho leo ningependa niseme vizuri sana.
Karibu.
Hakuna kitu kizuri kama kustahimili shida. Dhiki huwa haidumu hata siku moja. Kwa hiyo umesema vizuri, nilikuwa binti wakati fulani, sasa hivi ni mama. Kwa hiyo kwenye makuzi yangu kuna wakati nimepita kwenye hali ngumu, na siwezi kusema kwamba nilikuwa sahihi sana, sijawahi kuwaza. Kuna wakati akili inakuja, unahisi kwamba labda ukiwa kwenye mahusiano utapata suluhu, lakini hakuna hali ambayo inadumu milele. Jitambue, uangalie ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwa wakati huo, shirikisha watu wengine. Ingekuwa tu ni nafasi, tuna muda, ningetoa ushuhuda kabisa wa kitu gani ambacho nimekipitia kwenye maisha yangu. Lakini isikutie unyonge kiasi kwamba ukautoa ule utu wako. Vumilia dhiki na angalia wakati huo ambao unapitia ni kitu gani cha haraka au kidogo unaweza ukafanya kujikwamua kiuchumi, japo kwa udogo tu, kwa sababu kuna mtu anahitaji kuona wewe ukianza, alafu akusaidie tu kutoka hapo ulipo kabisa.
Ukianza afu akusaidie kutoka hapo ulipo.
Kwa hiyo tusijikatie tamaa na tusifuate mkumbo.
Ni kweli.
Watu ambao leo wanaonekana kwenye mitandao Wana historia ambazo wewe hauzioni. Kwa hiyo usiangalie maisha ya mtu ukasema mbona fulani amefanikiwa kwa sababu ya kitu fulani. Unayemuona ni matokeo, hujafahamu chanzo chake.
Tumemsikia jamani dada Salome, huyu ni marriage counselor, lakini pia yeye ni mmojawapo wa waanzilishi wa taasisi ya Proud Wives Tanzania ambayo yenyewe imechagua upande chanya wa masuala ya ndoa.
Ndoa.
Yaani mambo kusema ndoa sio nini nini, ndoa ndoano, wao wamekataa. Wao wanaamini kwamba ndoa ni sehemu salama, mwanamke anaweza akawepo. Cha msingi tu awe na maarifa ya kuishi kwenye ile ndoa.
Kwenye ndoa.
Lakini kwenye mada yetu dada Salome ametuambia ukweli jamani. Kuwa na mume mwenye pesa, hata kama ana pesa nyingi vipi, haikufanyi wewe tajiri.
Na unaweza ukapata wewe mwenye pesa ukasema Mungu wangu hapa ndo nimepata kitega uchumi na hela sikupe shoga yangu.
Hata 100.
Hata kwa boyfriend si mnaona wenyewe, si mashahidi, si mnaona mnapewa hizo hela. Mnapewa.
Uko hata na mtoto wa kiongozi lakini vitu havisomeki.
Labda dada lao tuambie. Kwenye uchumba tu upewe hela, na tunaambiwa mara nyingi, yani kitu unachokiona kwenye uchumba, kwenye ndoa ni 60%. Labda utueleze dada lao.
Kinazidi. Yaani huo ndio ukweli. Nikwambie tu ukweli iko hivi, kama ilivyo kwa binadamu yoyote, mtu hawezi kukupa mpaka kitu labda kiwe kimemzidi. Kwa hiyo anayokupa ile mara nyingi huwa inakuwa ziada. Haimaanishi kwamba atakupa kama vile ambavyo anacho. Labda kwenye akaunti ana milioni 100, hawezi kukugea milioni 90.
Akupe mama, chukua akaunti zangu zote. Chukua kadi.
Lazima ufanye kazi ya ziada sana.
M-Pesa.
Alafu unajua kuna kitu kimoja. Yaani unajua utajiri sio, yani wewe kuolewa na mtu ambaye tajiri sio kwamba imaanishi kwamba ni kula au kuwa na mahusiano na mtu tajiri kwamba ukilala naye kwamba atakuambukiza kama vile ugonjwa wa kuambukiza.
Wewe utakuwa tajiri.
Hapana. Yaani hata ukiwa karibu naye vipi haikufanyi wewe kuwa tajiri unless ujifunze mbinu zilizomfanya afanikiwe, ujifunze maarifa ambayo amefanya afanikiwe, ambayo nayo ni kazi ya ziada.
Yes.
Lakini cha kupewa shoga yangu, kwanza waga huwezi kukipangia.
Huwezi kukipangia. Wanasemaje wazungu? Wanakuambia beggars are not choosers.
Huwezi kuchagua.
Yaani wewe utakubali chochote, akikupa yani 10,000 haya, akijisikia kukupa laki haya.
Na atakupangia na masharti.
Ehe, na na anaweza kuuliza umefanyia nini?
Na uwe tayari na masharti.
Lakini fikiria kingekuwa chako.
Ndio hivyo. Na mimi niwaambie watoto wa kike, kikubwa ni kwamba sawa, unaweza kuolewa na mume tajiri kama kigezo cha kuwa na uwezo mkubwa, lakini hebu ujiulize wewe pia unaleta nini kwenye hiyo ndoa?
What do you bring to the table?
Tena sasa hivi, yani usisubiri mpaka uolewe.
What?
Sasa hivi hapa ulipo hapa, anza kujidhatiti vile ambavyo unatamani kwamba unatamani kuwa navyo, basi anza kuwa navyo. Unatamani kuwa na kiwanja mama, save, nunua kiwanja. Unatamani gari nzuri, Lamborghini, si una nini, sijui Range, magari yenu ya sasa.
Tunajua kuyataja tu, kusevu hatujui.
Mna screenshot.
Unatunza, nikipata mume wangu atanunulia.
See you designer bag. Weka akiba, jifunze kutunza pesa, jifunze kuishi na budget, vitakusaidia kuweza kumudu na kuwa navyo hivyo vitu wewe mwenyewe. Alafu kuna raha yake. Hata kama huyu baba atachangia, sio mbaya, wewe baby nataka kununua gari ya milioni 20, hapa na milioni 16. Jamani, huyo mtu kutoa 4.
Jazia basi milioni 4. Hawezi kukataa.
Hata unataka milioni 20 atoe yeye jamani.
Ndio yale yale tunarudi mkono mtupu haulambwi, shoga yangu.
Babako. Haulambwi.
Hey, mambo, kwa majina naitwa Jennifer G. Halembe na nipo hapa kuongelea kuhusu mada inayohusu binti kutumia ndoa kama kigezo cha kujikwamua kiuchumi. Mimi kama Community Development Officer ninaona kama hiyo inaweza ikawa positive au negative. Nikimaanisha kuwa wewe binti ukiolewa, kabla ya kuolewa inabidi uanze na chako. Inabidi wewe mwenyewe uwe unajiweza. Usiingie tu kwenye ndoa. Wewe kama binti inabidi utafute fursa za kibiashara, fursa za kimaendeleo, uwe na hela yako kwanza kabla ya kupata mwenza wako. Na ukipata mwenza wako, wewe na mwenza wako mshirikiane katika kujikuza kiuchumi. Kwa namna nyingine naiona mimi ni kwamba wewe kama binti, wewe sio tegemezi. Tunarudi kwenye mada ya mara ya kwanza. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa maisha yako. Wewe ni kiongozi wa kila mtu akuzungukaye. Wewe kama binti inabidi ujiongoze, inabidi ujitengeneze, inabidi uanze na chako kwanza. Uanze kujitengeneza wewe, uanze kukua wewe, sio tu kukua kiuchumi, kukua kiakili, kukua kimaendeleo. Kwa hivyo naamini kwamba ndoa inaweza ikawa positive au inaweza ikawa negative. Inategemea na wewe mwanamke na binti jinsi unavyojitune.
Mabinti wengi wamekuwa na fikra tofauti tofauti kwamba mimi nikiolewa nitapata kila kitu, au kama sina kazi, sina cha kujishughulisha. Kuna mentality nyingi zinaendelea kwamba wewe ni binti utaolewa, lakini hapana. Sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunahusika sana na haya mambo, na pia tuna address problems za watu. Kwa mfano, mtu anaweza akaja ofisini akahitaji Umsaidie kiuchumi, lakini sisi hatusolve problem ila tuna address problem. Kwa hiyo utakachokifanya kama yule mama au kama yule baba atakuwa ameachwa na familia, utatakiwa umshauri kwamba awe na kitega uchumi hata kidogo tu ili kuendeleza familia yake. Kwa hiyo ningependa kuwashauri mabinti wenzangu kwamba tusitegemee ndoa kama kitu cha kupatia uchumi. Mambo hubadilika. Mwanaume anaweza akakuacha, mwanaume anaweza akafariki, mwanaume anaweza akapotea na vitu vyote ambavyo mmetafuta kwa pamoja. Lakini ukiwa na kitu chako background, ukiwa na kitu chako kinaweza kukusaidia wewe ukasimama na familia yako.
Habari, kwa jina naitwa Sandra Cuthbert Mdami, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii kwa kozi ya mahusiano kazini na management ya umma. Kwa kweli kwenye mada hii ya binti kuchukulia ndoa kama kipato chake cha uchumi, naona kama inakuwa haipendezi kwa sababu sisi wanawake tunaweza na tunaweza kujikwamua kiuchumi pasipo kuwa tegemezi kwa wengine. Na kwa kweli sisi wanawake tunaweza tukajikita katika sehemu mbalimbali za kiuchumi, hata katika ngazi ndogo ya kuuza biashara ndogo ndogo. Kwa sababu hii, kwa nini tumesema hivyo? Tunaongeza kiwango kikubwa cha dependency ratio, yani hali ya kujitegemea, hali ya utegemezi unaongeza, kwa sababu wanaume sio kwamba wao hawana kipato, wana kipato, lakini inabidi sisi kama kwenye ndoa inavyosema sheria ya ndoa, sisi ni wasaidizi kama ilivyo katika Biblia na katika Quran. Kwa hiyo sisi inabidi tumsupport mwanaume atakapokwama katika eneo lolote la kiuchumi. Hivyo basi kwa namna hiyo tutasaidia kupunguza hali ya umaskini katika taifa letu, na itasaidia kuleta maendeleo, na itasaidia kuleta vijana wapya ambao wataweza kujikita katika sehemu za uchumi, hususan wanawake.
Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo katika sehemu yetu pendwa ya Ua Linalochanua, sehemu pekee ambao wewe binti unakutana na binti mwenzio ambaye ana ushawishi katika jamii, ana kipaji, ana jambo lolote zuri ambalo amefanya, ambalo linaweza kutuelimisha sisi mabinti kutoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Kama kawaida yangu, rafiki yako binti nakuletea majembe, au sio? Basi twende tukamwone leo tunaye nani, na atatuinspire vipi sisi kama mabinti. Karibu sana.
Asante.
Naamini mtazamaji atakuwa na shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajihusisha na nini.
Okay. Kwa jina naitwa Leticia Emmanuel Shija, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu Ardhi. Nasoma Bachelor of Community Development Studies. It's 3 years course na niko mwaka wa kwanza semester ya pili. And pia Leticia ni mwanaharakati and kiongozi. Yeah.
Mambo mengi ya wanaharakati huwa yanawakuta watu chuoni huko katikati katikati. Wewe mwenzangu, imekuwaje safari yako mpaka kuwa mwanaharakati ukiwa mwaka wa kwanza? What happened?
Mimi nilikuwa napenda harakati kuanzia nilipoanza advance. Sema tu sikuwa na ile broad naanzia wapi, where am I showing my things, umeona? Lakini mimi kama ningekuwa na uwezo and kama shule isingekuwa mbali kivile, nahisi kabisa ningeanza A level.
Toka zamani.
Yes.
Na vipi kuhusu mchango wa wazazi wako baada ya kumaliza shule na sasa hivi bado unaendelea kufanya shughuli zako za wanaharakati? Wanasemaje sasa hivi? Kwamba wamekuachia, kwamba umeshakuwa, umefika chuo, unaelewa unachofanya au bado kuna ule ugumu?
It's better with my parents kwa sababu mimi nimekuwa katika mazingira, babangu ni daktari, mamangu ni nesi. So they wished hata chuoni mimi nisomee udaktari.
Walitamani hivyo.
Walitamani iwe hivyo. Kwa kumuona binti yao ameswitch na kwenda kufanya vitu vingine tofauti na wao wanachokifanya, yani bora hata ningekuwa ninapenda basi madawa madawa na nini.
Atakuwa mfamasia.
Kidogo ingewapa, yes, ingewapa moyo, lakini nilienda astray na kile kitu ambacho walikuwa nakitegemea kwangu. Kwa sababu walifungua vitu vingi ambavyo waliviaddress kwa jina langu ili mimi nikikua ni take over.
Yeah, I know.
So ni kitu ambacho kwa kitu yani for the early stage wazazi wangu walikuwa very disappointed.
Naelewa, yani.
Sasa unaingia huku and itakuwaje? And tunajua wamama mara nyingi wanakuwa waoga.
Mtoto wangu ataelekea wapi? Huku atakutana na vitu vingi, sijui itakuwaje. Kwa the first time nawaelezea kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, nime switch, I want to go somewhere else. It was very difficult.
I see.
So I had my sisters wanaongea nao, wanaongea na wazazi wangu kuambia kwamba mwacheni mtoto. Hichi kitu anachokifanya sasa hivi huenda kikaja kumtoa, akaja kuwasaidia baadaye, kulikoni ningemwambia asomee udaktari na unesi na ufamasia as how you guys mnafanya.
Mlivyosomea.
And trust me, I have two siblings na hakuna mtu ambaye yuko very passionately na hicho kitu anachokifanya wazazi wetu. Unajua ukifanya kitu watu hawakuelewi, you have to use effort ili wajue kwamba unafanya nini.
Umefanya vizuri. Unafanya nini?
Yes. So nasoma, nafanya harakati and I'm doing good. Kwa hiyo ni kitu ambacho wazazi wanasema pengine ni kweli, she was not destined for this.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa wazazi wameanza kunielewa. Japo ilikuwa imenichukua ugumu, kuna muda hata mimi nilikuwa naumia sana.
Kwani ngumu.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi wamenielewa and they are supporting me kwa
Kiwango kikubwa sana.
yani kikubwa sana.
Nini hasa kilikuwa kinakupa msukumo kwamba mimi Leticia nataka nirudi kwenye jamii yangu, niitumikie jamii yangu? Nini hasa kilikuwa kinakupa huo msukumo?
Kutumikia jamii ilianza nikiwa form 1, nilikuwa kiongozi. Nimefika pre pale nilichaguliwa kuwa monitress. So nikakaa na darasa yangu, nikafanya monitress mpaka form 1 ile mwishoni mwezi wa nane. Mwezi wa nane there was a general election. And so my teachers wakaniita staff, kwa na walimu hivyo wakaniambia, "We want you to take a letter and contest for a leadership."
Kwa nafasi za uongozi shuleni.
Nikasema sasa how will hii itakuwaje? Nikarudi kwa head girl wa kipindi hicho, akaniambia, "Hawa walimu ukiwakatalia utapigwa fimbo nyingi sana. Kubali, chukua barua, kubali, andika hata post yoyote ile." Basi nikachukua post ya communication and information officer, sijui kipindi hicho. So I took a form, nikaandika, nikajaza, nikapita. Nikatumikia watu. Sasa mimi sijui kuna watu tumeumbwa tofauti, eh? Yes, kuna wale watu ambao they're very free ku socialize na watu. Kuna wale watu ambao they are introvert. Mimi am extrovert.
Yes.
Kuna watu ambao wako introvert, hawawezi kusocialize. Sasa mimi socializing na watu nilikuwa naona ni kitu ambacho napenda.
Unapenda.
Yes, napenda and I enjoy. Kwa baadaye tena hiyo ni form 1 to form 2 communication officer. Form 3 to form 4 nikaambiwa nichukue for head girl. Kiangalia watu hivi, kweli nitapata kura kweli hapa?
Nitapata mimi.
Lakini ukiwa ukikosa you get a discipline prefect. Kwa hiyo inakuwa haupo mbali na executive. So sikupata. So nikawa discipline. Kwenye discipline nikafanya vizuri uongozi wangu, nikaendelea kuchangamana na watu, kujuana na watu, kujuana na walimu, napata hiki na hiki na hiki. Kwa safari yangu ya uongozi ndio iliyo nipeleka mimi kwenye jamii zaidi.
Kupenda kuitumikia jamii.
Yes, kwenye jamii zaidi. Kwa
Safi kabisa. Lakini kwa kueleza hayo, tukirudi nyuma kwa upande wa wazazi, unawaambia nini wazazi ambao wako nyumbani na bado wanawalazimisha watoto wao kufanya vitu ambavyo wenyewe hawavipendi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii. I once said it to myself kwamba nikiwin hii game nzima, ipo siku nitatamani nikae sehemu niwaambie wazazi kwamba they should just believe on us. Kila mtu duniani alizaliwa na talanta yake. Wewe yani mzazi labda alifanikiwa kuwa labda let's say daktari. Mimi siwezi kuwa kama yeye. Mimi alinizaa lakini definitely siwezi nikawa kama yeye. Nina kitu kingine ambacho Mungu ameniumba nacho. Kila mtu ana kusudi lake duniani. So what I advise wazazi, watuelewe sisi tu, yani kwenye kile kitu ambacho mtoto anakifanya tena kama ni kizuri, me I think they should show a big support. Yani sisi wengi ma activists tunaotuona hapa tunakuwa na uhanga mkubwa sana, wazazi wanakuwa hawatusupport at the early stage, yani anakuwa hakuelewi unafanya nini, hiki kitu kitakupeleka wapi.
Hawakuelewi, wanaona huyu anafanya nini?
And kuna muda mimi mamangu mpaka akaniambia hakiwezi kukusubiri mpaka umalize chuo. Nikamwambia sasa mama, nikimaliza chuo networking naipata wapi?
Naipata wapi wakati huko ndo ninakotakiwa?
Mtaani? Akati niko chuo, this is my network. Hapa ndo natakiwa nitengeneze maisha yangu, and what I believe ni kwamba nitaonekana at this stage. Nikishatoka huko chuo nimemaliza, speaking of 2025 ndo namaliza chuo. I would like, yes.
Takuwa mbali.
Kwa hiyo Mimi ninachoshauri wazazi watuelewe na wajue kwamba kila mtu aliletwa kwa kusudi fulani duniani hapa. And so what they should do ni kwamba ukimwona mtoto anafanya the right thing, msupport. Kama ni kibaya, mshauri aachane nacho. Ila kama ni kizuri, msupport tu mtoto. Huwezi jua atakuja kuwa nani na atakusaidiaje.
Atakuja nani na atafanya nini?
Yes, yeah.
Tukirudi sasa katika unachofanya katika harakati zako za mambo ya jinsia na uongozi, je, unaona elimu inayotolewa kuhusu mambo ya jinsia na mambo ya uongozi kwa vijana na hasa mabinti inatosha?
Serikali inajitahidi sana, especially waziri wetu wa maendeleo ya jamii Dr. Dorothy Gwajima anajitahidi sana kutengeneza vitu vingi tofauti tofauti ili mradi tu elimu ya jinsia iwafikie watu. Kipindi ninaingia katika masuala mazima ya wanaharakati wa masuala ya kijinsia, nilikuwa nimekuja na dhima ya kwamba kipindi hicho wanawake kidogo walikuwa nyuma. Kwenye uongozi ni wachache, hata kwenye elimu tu ni wachache, unakuta wanasoma. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanisukuma na kusema kwamba lazima nitawatetea, lazima I will be there for them. Kwa hiyo hicho ndo kilinisukuma mpaka nikaanza safari nzima ya wanaharakati. Kwa hiyo mimi seeing kwamba sasa hivi tuna rais wa kike, tuna watu wengi ambao yani kuona watoto wa kike wako mstari wa mbele, mimi kwangu mwenyewe kinanipa faraja na kuona kwamba vitu ambavyo vinafanyika vinafanyika kwa kiwango kikubwa na jitihada zake zinaonekana. Kwa hiyo swala limebaki sasa, unajua kwenye jinsia we have to balance. It should be 50-50. Sasa tunapoenda mbele tunawaacha wengine nyuma, hawa nao wanapotea.
Nyuma.
Kwa sasa hivi tena limekuja wimbi la kuwaokoa watoto wa kiume. Umeelewa?
Inabidi kampeni mpya zianze.
Yes, kampeni mpya zianze. Ilikuwa ni mtoto wa kike tumavoid kwenye early marriages, tumavoid sijui kwenye nini. Tumefanikiwa kwa kiwango fulani. Japo sio sana lakini kidogo imefanikiwa. Tunamwacha nyuma mtoto wa kiume, mtoto wa kiume naye anaangamia sasa hivi.
Wa kiume anapotea.
Kwa hiyo tena sasa hivi tena harakati zingine zimeanza. Kwa hiyo what I should, yani ninachoshauri na ninachopendekeza kwenye serikali iendelee tu, lakini itengeneze mifumo ya kuleta ujinsia kwa sehemu zote mbili.
Kwa wote.
Yaani kwamba wanaume wasiachwe, watoto wa kiume wasiachwe na watoto wa kike wasiachwe, ili tuende sambamba, tusiwe tunarudi nyuma tena. Yaani tunamkomboa huyu, huyu tukimwacha nyuma huyu anarudi. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo hivyo, mwisho wa siku hatutaendelea. Kwa hiyo hata sisi kwenye Kovu la Thamani, what we do, tunaandaga girls talk. Kuna muda tunaenda tunaongea na vijana, kwenye vijana tunakutana na watoto wa kiume, tunawaambia. Yes.
Safi kabisa. Lakini je, mnakutana na changamoto gani kama kwa initiative yenu katika kudeal na mambo ya jinsia? Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo na mnazihandle vipi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni masuala mazima ya kifedha. Kwa mfano tukitaka tufanye event labda inahusisha vyuo, kuna maandalizi makubwa sana ambayo yanatakiwa yafanyike, ukumbi, sijui settings zote za shughuli nzima. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa watu wa kutusponsor and yani support. Yes, hatupati ile maximum support ambayo sisi tunahitaji ili tuweze kufanikiwa kufika sehemu fulani. Lakini hizi zingine ni kwamba tu ni ndogo ndogo ambazo inabidi wazazi nao sasa hivi wawe mstari wa mbele pamoja na sisi wanaharakati kuongea pia na watoto wao. Unajua sisi tunaweza tukawa tunaenda tunapiga makelele na nini na nini, kumbe mzazi nyumbani hajigusi.
Hafanyi kazi yake inavyotakiwa. Lakini pengine Leticia, tuongelee upande mzuri sasa. Toka umeingia katika wanaharakati, umeweza kujihusisha na hii initiative ambayo unafanyia kazi. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata na unajivunia mpaka sasa hivi?
Mafanikio ni mengi na ni makubwa and namshukuru Mungu kwa ajili ya hicho, kwa sababu kwanza kujihusisha tu kwenye harakati kumeniletea mimi exposure kubwa sana. Nimekutana na watu ambao sikutegemea kama nitakutana nao. Nimepata mawazo ya watu ambao sikutegemea kama nitakutana nao. Being a leader and being a activist kumenisaidia kukutana na viongozi.
Dream yangu kubwa ilikuwa wakati nasoma O level and A level. Ukiuliza hata marafiki zangu wengi wanajua kabisa role model wangu mimi nilikuwa ninamwangalia Jokate sana. So the day nakutana naye, naongea naye, napiga naye picha, yani niliiandika.
Ulifurahi.
Niliiandika, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kupitia yeye nimekutana na wakuu wa wilaya wengi na wabunge wengi.
Safi.
Kwa hiyo imenijengea exposure ambayo kiukweli inani-inspire hata mimi mwenyewe. Ushai kuinspirika na wewe mwenyewe?
Na wewe mwenyewe jamani, nimefanya hiki aise.
Yaani kuna muda nikikaa nikaangalia picha yangu, you motivate me. Yani
Na umetoka mbali, umekipambania.
yes, ko uwaga kinanipa moyo mimi mwenyewe wa kuzidi kupambana. Yes.
So Leticia, unajiona wapi in 5 years to come?
Hili swali najiulizaga na watu wengi wananiuliza na hata wewe umeniuliza sasa hivi. Actually mimi hata nisipopata nafasi ya uongozi, lakini najiona katika wale wanawake ambao mtu akimtaja Leticia Shija, huyu ni mtu fulani. Yes, influential to young girls ambao wanatuangalia, ambao wananiangalia.
Anamfahamu na anajua anafanya nini katika jamii. Yes.
Wapo sasa hivi wenzangu my age mates ambao wananiangalia. Lakini in 5 years to come, wadogo zangu, labda watoto wangu, I don't know, watakao kuwa wananiangalia. So I'm looking myself to be a very influential woman.
Ukiambiwa muelezee Leticia ni mtu wa aina gani, ni binti wa aina gani?
Leticia bwana, Leticia Emmanuel Shija kwanza ni binti ninayempenda mno. Anajipenda, anajiamini, haogopi. She's easy to capture opportunities. Any opportunity that comes across her eyes, across her ears. Akijua tu kwamba hii itanipeleka sehemu fulani
Anakamata.
na haiachi. Yaani ana ile kitu ambayo mpaka nipate ninachokitaka ndio moyo wake unatulia.
Mpaka nikipate nachokitaka. Ukipewa nafasi ya kutoa ushauri kwa binti, utamwambia nini?
Binti unayenisikiliza, cha kwanza lazima ujiamini. Huwezi ukafanya kitu chochote Datedi kama hujiamini. Yaani atatokea mtu atakwambia ni wewe, sijui miguu yako imekaaje, sijui nini. Yaani unafikiri ukienda hivi ulivyo unaweza ukafika kweli pale. Lakini kwa sababu ninajiamini, the self confidence that I have itanisaidia mimi kufika pale. Confidence. And I believe a girl who walks with God. Ukitembea na Mungu hutaogopa.
Basi Leticia, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe. Umetueleza vitu vingi ambavyo naamini hata binti aliyepo nyumbani ameweza, umemjenga kwa namna moja ama nyingine.
Asante.
Lakini kwa kumaliza, utuachie labda mawasiliano yako. Pengine kuna binti yuko nyumbani anatamani akuulize kitu, au kuna kitu kinamkatisha tamaa, kinamrudisha nyuma kufikia ndoto zake, na anatamani kusikia kutoka kwako, au anatamani kujiunga na initiative yenu, kusikia mnafanya nini. Kwa hiyo namba yako ya simu pamoja na mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii natumia Instagram ambapo nimeandika MS Leticia Shija. Namba yangu ya simu ni 0624 057 507.
Asante Leticia.
Asante.
Tumemwona ua letu la leo Leticia, kama ilivyo ada, ua bwana likichanua lazima litoe harufu nzuri, na harufu ile inawavutia wale walioko pembeni. Mimi Leticia amenifurahisha kitu kimoja. Amesema kwamba yeye ni king'ang'anizi, yani akitaka jambo lake mpaka afu kiherehere sio kitu kibaya.
Amsana kiherehere. Sio kitu kibaya, imani ukitumia sehemu mbaya.
Afu watu wenye vielele waga sisi, mimi mwenyewe nina kiherehere.
Na ndo wanafanikiwa na mambo yao ndo yanaenda.
Yaani mimi bwana na kiherehere Teresia utakasirika. Yaani nikienda sehemu kuna potential people and I'll make sure wana notice kwamba I am there.
Safi.
Na sisubiri wanifuate.
Safi. Mimi hapo kwenye king'ang'anizi sasa.
I'll go there.
Yaani kila kujifanya umesahau mimi nakumbusha.
Una wewe.
Kila umesahau. Mbona jambo langu litaenda?
Nitaenda ndio mchezo, kwa sababu unajua maisha sasa hivi hii capitalism world inahitaji watu ambao kwanza wanang'ang'ania. Kwa sababu ukisubiria vitu viende, watu wana mambo mengi, ni rahisi kusahau jambo lako.
Watu wana mambo mengi, ni kweli.
Na pia watu wanaweza wakapotezea sasa, hasa mwenyewe akumbusha, atajijua mwenyewe.
Au hataki au hapendi. Kumbe unakitaka lakini unaona aibu.
Yes. Lakini ndio hivyo.
Jamani, watu wengi wana pride. Hivi pride tunasemaje?
Ana majivuno yani.
Yaani watu wengi wana majivuno na kujisikia Ni vizuri lakini sio vizuri. Yaani pride ikusaidia kutofanya mambo ambayo hayatakiwi au yanadidimiza haki zako.
Ambayo hayatakiwi.
Labda unafanya kazi kubwa unapewa hela kidogo. Yaani inayodidimiza haki yako sawa, lakini majivuno ambayo yanakusababishia usipate vitu vizuri.
Haya, twenzetu sasa kwenye chukuchuku. Tumekazana kwenye mazoezi.
Leo sasa.
Leo sasa tunaita mambo ya kutengeneza shape. Jamani, mambo bali za kwenda Uturuki.
Hatuendi Uturuki tena.
Hamna cha Uturuki wala utunini. Mambo ya kwenda kutoa hela for what? Akati mazoezi yapo.
Mazoezi yapo na Binti Bora tumekuletea.
Unaamka zako unaamka zako asubuhi unahakikisha umefanya lile zoezi alafu kitu huko kinatengenezeka.
Kinajibu.
Ukivaa gauni linakaa mahala pake. Tumbo tumeitoa wiki iliyopita, tukiongeza na shape.
Leo tunatoa shepu.
Mama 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 mama.
Mashallah.
Hatari. Twenzetu kwenye chukuchuku.
Tuelekee
Habari Tanzania na watu wote wanaofuatilia kipindi hichi. Kwa majina naitwa Amos Daniel Mcharo. Kwa jina la kazi yangu naitwa Amos Acrobatic. Acrobatic manake sarakasi. Mimi ni msanii wa sarakasi, natokea Tanzania, Dar es Salaam, sehemu inaitwa Tabata. Leo nimekuja na zawadi moja ndogo sana lakini ni kubwa. Watu wanaenda nchi za watu mbali sana, hasa wadada wanaenda Uturuki, wanaenda wengine India, wengine wanaenda Marekani wenye pesa zao, wanaenda nchi tofauti tofauti kwenda kutengeneza shape. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usitumie fedha zako nyingi sana kutengeneza shape kwa gharama ya kutumia mavidonge na vitu kadha wa kadha, maana pia ni hatari kwa afya yako. Naomba nielekeze jambo moja. Kitu ambacho kitatengeneza shape yako ni mazoezi tu basi. Mazoezi gani? Sina mengi, lakini ukiyafuatilia itakusaidia. Kwa leo tutaanza na squats. Kwa mtu ambaye atakuwa mnene sana na hatoweza kufanya nyingi, basi atafanya chache kuanzia 5 hadi 10. Tunaenda, utashika hapa kichwani, utaenda mpaka hapa, utarudi. Tunaenda 10. Squats hili ni zoezi moja hapo ambalo linasaidia sana kutengeneza shepu kwa wadada au kwa wanawake, kwa sababu unapofanya hivi katika hizi pelvic girdle kuna tanuka, kuna kuwa pazuri. Umeona? Kwa wadada wale wanataka mashape. Kwa hiyo ni zoezi moja hapo ambalo litasaidia sana sana kutengeneza shape kwa wanawake. Zoezi jingine, utapiga squat lakini utagonga huku na huku. Tunaenda 10. Hii pia itakusaidia sana. Kwa squat watu wengi wanazitumia sana kwa sababu hii ndio basic ya mazoezi sana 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 ya kukata shape. Umeona? Na zoezi jingine utafanyaje? Utapiga squat lakini utarusha mateke mbele, kwamba unapiga squat lakini unanyosha misuli ya miguu. Yote inasaidia katika shape. Mtu anakuwa na shape nzuri, shape imekata. Utafanya hivi. Hiyo pia ni zoezi ambalo litasaidia sana kutengeneza shape. Zoezi gani jingine? Utafanya hivi. Hiyo pia itakusaidia sana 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 katika kujenga shape na kuwa na shape nzuri. Kwa hivyo haya ni mazoezi machache sana ambayo yatakusaidia kufanya mara kwa mara kutengeneza shape yako kwa urahisi na sio kutumia gharama kubwa sana ya kwenda nchi za nje, Uturuki au wapi na wapi. Hapana. Fanya mazoezi. Mazoezi ni tiba. Mazoezi ni afya. Usiache mazoezi. Sisi hapa wengine kwa hivi tunafanya mazoezi ndo ajira yetu. Nawapenda sana, mazoezi ndio kila kitu.
Tumerudi kutoka chukuchuku, shoga yangu, umeona mambo hayo eh? Yaani mwendo wa hivi tu squats.
Kwa kwenda mbele.
Ukitoka hapo la sema tu uwe na mwendelezo. Sio unafanya siku mbili unajicheki kwenye kioo.
Wazungu wanasema consistency is the key to success.
Hapana. Yes, yes.
Mwendelezo ni funguo ya mafanikio kwenye jambo lolote jamani, hata zoezi. Useme oh jamani squat umefanya siku mbili mbona silioni?
Mbona silioni?
Usitafute ubaya.
At least kuanzia wiki 3 eh?
Mpaka mwezi hata miezi mitatu, jipe muda.
Vaa kwanza kitaiti au kijinsi leo. Jipige picha, afu anza squat zako wiki 3, afu jipige tena. Utaniambia.
Before and after.
Hutajuta kuangalia Binti Bora wewe.
Jamani usije wakati wakakuona na lishepu lako wakafikiri Uturuki.
Ehe, wakafikiri nimeenda Uturuki. Mambo hayo nimekufundisha.
Ulienda tu Oslo kusoma lakini ukwenda Uturuki.
Sikwenda Uturuki. Maana mchelewi nyie.
Lakini yote kwa yote, hiyo ndo katika kule mwendelezo wa kujipenda, kujikubali wewe kama wewe jamani. Mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tusitake kulazimisha sana. Kakiongezeka kidogo kakuvalia suruali na kuvalia gauni likakaa kanatosha, hata usipate shida sana na kuona kwamba wewe haufai kwenye jamii. Sawa mpendo wangu, ya sisi ni tulikuwa tunakupenda na tutaendelea kukupenda Asante kwa kuchagua TBC2 kutoka Ujanjani HQ.
Sana.
Mimi naitwa Sizia Puya, niko na mrembo wangu hapa
Teresa Mburumi, rafiki yenu BLU Pisikali, eh? Au sio? Tumeongea na nyinyi pisikali wenzangu, naamini mada hizi na yote kwa yote tulioyaongelea hapa mtakwenda kuyatumia positively ili muweze kuwa mabinti bora katika jamii. Usiache kututumia comments, message, mada gani ungependa kuisikia kwenye Binti Bora kupitia mitandao yetu ya kijamii @TBC2Online kwenye Instagram, Twitter na Facebook.
Tuwakumbushie pia na peji zetu binafsi jamani.
Ahe, mimi pale BLU mstari mrefu unaweza ukaandika Duchu utanipata.
Akiandika Duchu inakuja kirahisi, lakini hiyo BLU na hivyo vidole vyako 10.
Kasheshe.
Mimi ukiingia Instagram andika tu @SiziaPuya kama neno moja, amna space, amna sijui nini, amna chochote, amna hata koma. Sina mambo mengi jamani, sijataka kuwasumbua. Ukifika pale utakutana na mada nyingi, naongelea vitu vingi. Pita kwenye peji yangu ujifunze, ukutane na dondoo mbalimbali. Yote kwa yote sisi tunasema binti bora
komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
komaa mpaka kieleweke.
Bye.
Bye bye.